Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji. Napenda nikukaribishe katika kipindi hiki maalum kwa ajili yako. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Michael Forge kutoka kanisa la TAG City Light Temple Matosa, chini ya Mchungaji Nimrod Laban Swai. Napenda nizungumze na wewe kwa jambo maalum sana ambalo ninaamini litafanyika baraka katika maisha yako. Natamani nizungumze na wewe kwa habari ya Yesu mponyaji. Kwa habari ya Yesu mponyaji, na ninaamini ya kwamba kwa dakika chache ambazo utaenda kunisikiliza, mambo mazuri ambayo Mungu ameandaa yataenda kufanyika baraka kwako. Mstari wa kusimamia katika somo hili unatoka katika Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 23. Biblia inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema za ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna kwa kila mtu. Napenda nizungumze kitu kimoja cha msingi sana, ndugu mtazamaji, ya kwamba Yesu Kristo ni mponyaji. Yesu Kristo ni mponyaji, na kuna vitu ambavyo vinaashiria ya kwamba Yesu Kristo ni mponyaji. Kitu cha kwanza lazima ujue ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu, na kama ni Mungu manake ana uwezo wa kuumba kitu chochote. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba asili ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Na Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama mwana pekee amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu aliyedhihirika katika mwili, na kwa sababu hiyo Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya. Lakini jambo la pili kwa habari ya Yesu Kristo, uponyaji ni asili yake. Uponyaji ni asili yake. Yesu Kristo ni mbobezi katika uponyaji. Ukifuatilia hili neno uponyaji au kuponywa katika Biblia ya Kiebrania, hili neno linamaanisha lafa, lafa. Na ukimaanisha lafa Kiingereza tunamaanisha kwamba life, tunamaanisha kwamba maisha. Kwa hiyo Yesu Kristo ana uwezo wa kuachilia maisha, ana uwezo wa kuachilia maisha. Na yeye mwenyewe alizungumza katika Yohana sura 14 ule mstari wa 6 akasema kwamba I am the way, truth and life. Mimi ni njia, kweli, lakini Kiswahili nasema kwamba na uzima, lakini Biblia ya Kiingereza inasema ni maisha. Kwa hiyo ukizungumza neno uponyaji kwa Kiebrania ni rafa, maana yake maisha, maisha. Kwa hiyo Yesu Kristo ana uwezo wa kuachilia maisha kwa kitu chochote kilichokufa. Lakini maana ya pili ya neno rafa ni afya. Kwa hiyo Yesu Kristo ana uwezo wa kuachilia afya. Lakini maana ya tatu ya neno rafa ni restore. Ana uwezo wa kurejesha vitu vilivyopotea. Yesu Kristo ana uwezo wa kurejesha. Maana ya nne na ya msingi sana, kabla sijaendelea mbele kwenye pointi za msingi kwa nini namzungumzia Yesu Kristo kuwa ni mponyaji, maana nyingine ya kwamba Yesu Kristo ni tabibu, ana uwezo wa kuponya. He is a great physician, ana uwezo wa kuponya. Kwa hiyo mwandishi Mathayo anapomwangalia Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akiponya magonjwa na udhaifu wa kila namna. Na nataka nikwambie jambo la msingi sana kwamba hakuna jambo lolote, hakuna ugonjwa wowote ambao Yesu Kristo hawezi kuponya. Yesu Kristo anaweza kuponya magonjwa yote. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 38, anasema kwamba katika Biblia ya Neno anasema ninamjua Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomteua na kumiminia Roho Mtakatifu na nguvu. Biblia inaendelea kuzungumza, anasema kwamba na Mungu akawa pamoja naye, yeye alikwenda huko na huko akitenda matendo mema na kuponya wote waliokuwa wamevamiwa na ibilisi. Ngoja nikwambie jambo la msingi kwamba ili unielewe kwamba Yesu Kristo anaponya, na Biblia inathibitisha kwamba alikuwa akizunguka Galilaya yote, Yudea na Samaria, akiponya watu magonjwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu na nguvu. Katika Yesu Kristo kuna nguvu Ya kuponya. Lakini kabla sijaendelea mbele, natamani nikwambie ndugu msikilizaji ya kwamba Yesu Kristo haponyi tu kila mtu, anaponya mtu pekee aliye na haja ya kuponywa. Ukisoma katika Luka sura ile ya 9 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba na makutano walipojua walimfuata wakamkaribisha, akasema nao habari njema, akawaponya wale waliokuwa na haja ya kuponywa. Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba wakati inapozungumza kwa habari ya Yesu Kristo kuwa ni mponyaji na ameponya watu wengi, ninatamani nikwambia kwamba huwa aponyi tu watu wengi, huwa anaponya wale watu ambao wana haja ya kuponywa. Na katika kipindi hiki ambacho dunia imekuwa ina mtafaruku, dunia imekuwa inakosa majibu, dunia imekuwa ikiishi under pressure, dunia imekuwa ikiishi katika hofu, natamani nikuthibitishie ya kwamba Yesu Kristo anaponya na uponyaji wake unatolewa bure pasipo fedha. Anasema katika Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 8 ya kwamba tumepokea bure nasi tunatoa bure. Hatutoi uponyaji kwa fedha wala kwa dhahabu, lakini tunatoa uponyaji free without charge, ni bure bila kisaidizi chochote. Nataka nikuthibitishia kwamba Yesu Kristo anaponya na wala hahitaji kisaidizi, hahitaji mafuta, hahitaji chumvi, hahitaji vitambaa vya upako. Yesu Kristo anajitosheleza na ana uwezo wa kuponya. Anasema katika Luka sura ya 4 mstari wa 18, anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema na kuwaweka huru wale watu ambao walikuwa katika vifungo. Natamani nikwambie jambo la msingi, mama yangu, baba yangu, kijana na unayenitazama wakati huu, ya kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kukuponya maisha yako. Ninakumbuka nikiwa kijana mdogo, nimezaliwa nikiwa na miezi 2, nilikuwa na ugonjwa wa asma na nilitembea katika matabibu wengi kama yule mwanamke katika Marko sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inasema kwamba akatembea katika mikono ya matabibu wengi wakamtesa pasipo kupata uzima. Lakini aliposikia habari za Yesu, Biblia inasema kwamba alidhamiria moyoni mwake, aliweka haja moyoni mwake ya kwamba nitamkimbilia na nitagusa vazi la pindo lake na mimi nitapata uzima. Nakumbuka nilikuwa mdogo na nilitembezwa na wazazi wangu tangia nikiwa na miezi 2. Nilitembezwa katika waganga wengi, waganga kienyeji, matabibu wa kila namna. Ninapozungumza matabibu wa kila namna namaanisha sayansi na kila namna ilifeli kuniponya ugonjwa wa asma. Lakini nakumbuka nikiwa form 2, wakati Mungu amenikutanisha na mtumishi Nimrod Laban Swai nikiwa mwenyekiti wa Kasweta, Mungu alinipa kitu kilichojaa moyoni mwangu kutamani sana kuwa kama mchungaji Nimrod Swai. Na baada ya miezi 2 baadaye nikapata kuokoka, na Mungu akaniambia kwamba nitakuponya ugonjwa wa asma na utanitumikia. Na mimi wakati nakumbuka 2009 mwezi ule wa 7, Mungu aliachilia uzima ndani yangu, na ni miaka 10 na mpaka sasa hivi sijawahi kutumia salbutamol na madawa mengine ambayo nilikuwa natumia kipindi hicho. Nachomaanisha ni kitu gani? Nataka nikuthibitishia kwamba huyu Yesu Kristo anaponya, na tunauthibitisho kwamba Yesu Kristo anaponya. Sasa kwa nini nazungumzia Yesu anaponya? Why am I talking about Jesus as a healer? Kwa nini nazungumza kwamba Yesu Kristo ni mponyaji? Kitu cha kwanza nataka uelewe kwamba nimekwambia jambo la msingi ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu, na kama ni Mungu, he can create anything. He knows every part of your body. Anajua kila sehemu ya mwili wako, anajua organs zote, anajua mfumo wa ufahamu, anajua mfumo wa blood circulation, mzunguko wa damu, anajua kila system iliyoko katika miili yetu, kwa sababu alituumba na ana uwezo wa kuachilia uzima ndani yako. Yesu Kristo ni Mungu mkuu. Ukisoma katika Tito sura ya 2:13 anasema kwamba he is a great God Savior, Jesus Christ. Kwa hiyo Yesu ni Mungu mkuu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 20 anasema kwamba yeye alikuja atupe akili tumjue Yesu Kristo Mungu mkuu. Kwa hiyo nataka niuelewe kwamba kwa nini nazungumzia Yesu anaponya, ni kwa sababu Yesu ni Mungu mkuu. Hilo ni jambo la msingi lisiondoke katika ufahamu wako. Kitu cha pili nachotaka uelewe na ujue kwa nini nazungumzia kwamba Yesu Kristo anaponya, kwa sababu Yesu Kristo is not only a person, he is a place. Yesu ni eneo la kujificha. Yesu ni eneo la kujificha. Ngoja nikwambie mtazamaji ya kwamba kama Kuna sehemu unatakiwa kuficha familia yako, kama kuna sehemu unatakiwa kuyaficha maisha yako, kama kuna sehemu unatakiwa kuficha kila ulicho nacho, ni sehemu inayoitwa Yesu Kristo. Because Yesu sio tu mtu, Yesu ni eneo. Ukisoma Zaburi ya 91 na ule mstari wa kwanza, anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi, atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Biblia inazungumza kwamba atakuwa katika eneo la usalama. Ndugu msikilizaji, nikwambia kwamba Yesu Kristo ni eneo la kujificha, ni eneo la kujificha. Siku moja nilikuwa nazungumza na watu fulani sehemu fulani, nikwambia kwamba hata watu wanapotazamia tunapoenda mbinguni hautokuta hekalu kubwa kama majengo tunayoyaona. No, Biblia inathibitisha kwamba Yesu ndiyo eneo mbinguni. Ukisoma katika Ufunuo 21 na ule mstari wa 22, Biblia inasema kwamba sikuona hekalu katika mji huo, maana Bwana Mungu mwenye nguvu, yule mwanakondoo ndiyo hekalu lake. Kwa hiyo Biblia inathibitisha kwamba Yesu Kristo ni hekalu, ni eneo. Yesu Kristo is the only place where you can hide your life. Yesu Kristo ni eneo pekee ambalo una uwezo wa kuficha maisha yako. Yesu Kristo ni eneo pekee unaweza kuficha watoto wako. Na katika kipindi hiki ambacho dunia haina majibu, ninakusii mama yangu, ninakusii kijana, ninakusii baba, yafiche maisha yako, yafiche maisha ya familia yako katika sehemu inayoitwa Yesu Kristo. Na napoenda kumalizia pointi mbili za msingi, inapoenda kumalizia kitu kingine, kwa nini nazungumzia Yesu Kristo kama mponyaji? Kwa sababu Yesu Kristo anayashikilia maisha yetu. He holds our life, anashikilia maisha yetu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 28, Biblia inasema katika Biblia ya Neno anasema kwamba kama alivyosema mtu mmoja, ndani yake sisi tunaishi, tunadumu na tuko na tunaendelea kuwa kama jinsi tulivyo. In him we move, we have our beings and we live. Ndani yake tunaishi, tunaendelea. Ukisoma katika Wakolosai 1:17, Biblia inasema kwamba na vitu vyote vimeumbwa katika yeye na vitu vyote vinashikamana katika Yesu Kristo. Nataka nikwambia kwamba maisha ulio nayo, pumzi unayoivuta inashikamana na mwili wako, kwa sababu Yesu Kristo anaihold, anaishikilia pumzi hiyo ndani yako. Na jambo la msingi sana napoenda kumalizia, jambo la msingi sana, kwa nini nazungumzia Yesu kama mponyaji? Ninazungumza Yesu kama mponyaji kwa sababu Yesu ni kitu cha thamani. Yesu ni kitu cha thamani. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, kama kuna zawadi ambayo unaweza kuipa familia yako, kama kuna zawadi ambayo unaweza kumpa mke wako na watoto wako, ni zawadi inayoitwa Yesu Kristo. Yesu ni zawadi pekee ambayo ukimpa mtu yeyote ina satisfy needs and want, inaweza kuridhisha mahitaji yote. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 4 na wa 6, Biblia inasema kwamba Petro na Yohane wakaondoka wakielekea katika hekalu. Biblia inasema kwamba walipokuwa wakielekea katika hekalu, walipofika sehemu inayoitwa Mlango Mzuri, ilikuwa ni geti la kuingia hekaluni. Biblia inasema kwamba alikuwepo kiwete amekaa pale takriban miaka 40, na alipowatazama Petro na Yohana, Biblia inasema kwamba alitarajia kupata kitu kutoka kwao, lakini Petro akamkazia macho akamwambia ya kwamba sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Na mimi nataka nikwambia kwamba kutoka katika TV hii nataka nikutangazia kwamba sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho, kitu nilicho nacho ndicho nikupacho. Katika jina la Yesu Kristo pokea uzima mahali ulipo, kwa sababu Yesu Kristo yeye pekee ndiyo kitu cha thamani. Nami natamani napoenda kumalizia nikwambie jambo la msingi ya kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya. Siku moja Yesu akasema kwamba ikiwa ninatoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekaribia. Na mimi nataka nikwambia kwamba kidole cha Mungu ni Roho Mtakatifu. Na nataka nikwambia jambo la msingi kwamba jioni na muda huu Mungu amenipaka mafuta nikutangazia ya kwamba upo uponyaji wakati huu unaponitazama, upo uzima, yapo maisha, upo urejesho, kama nilivyokupa maana ya neno Rafa ya kwamba ni urejesho, ni uzima, ni maisha, ni uponyaji. Nataka nikwambia kwamba kupitia jina zuri la Yesu Kristo nina uwezo wa kuachilia uzima, kwa sababu Biblia inasema katika Marko sura 16:18 alitupa mamlaka hiyo, Akasema kwamba enendeni, ishara hizi zitafuatana na wote waaminio. Na mimi ni mmoja kati ya wanaoamini katika uponyaji wa kimungu. Ninaamini, anasema kwamba nitaweka mkono juu yao nao watapata uzima. Ninajua upo mbali na mimi na mkono wangu hauwezi kufika, lakini Biblia inasema katika Nyakati wa Pili 32 na ule mstari wa 8 ya kwamba wao wana mkono wa mwilini, lakini sisi tuna mkono usioonekana. Upo mkono wa Mungu hapo ulipo, hapo ulipo upo mkono wa Mungu. Nami napoenda kumalizia, natamani nikutangazia uzima katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna kansa inakusumbua, ikiwa kuna ugonjwa wa kifua unakusumbua, ikiwa kuna ugonjwa wa asasi zinakusumbua, ikiwa kuna ugonjwa wa uvimbe unakusumbua, every kind of disease, magonjwa yote. Biblia inasema katika Mathayo sura ile ya 8 na mstari wa 3, Biblia inasema kwamba Yesu aliweza kugusa hata ukoma. Sasa hivi watu wanaogopa hata kushikana mikono, lakini Biblia inasema kwamba Yesu aliweza kugusa hata ukoma. Nataka nikwambia kwamba sehemu yoyote ulipo, Yesu aachilie uzima juu yako na ndani ya mwili wako katika jina zuri la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji, na ninaamini umenielewa katika somo hili ya kwamba Yesu Kristo ni mponyaji. Yesu Kristo ni mponyaji, na ninaamini utatoa ushuhuda katika channel hii chini ya kucomment. Utacomment wewe ambaye ulikuwa unasumbuliwa na ugonjwa wote, utacomment hapo, na naamini ya kwamba Bwana ataenda kuachilia uzima ndani yako. Mungu akubariki sana. Ninapenda nikukaribishe katika kanisa letu pia zuri. Ukipata muda hapa Dar es Salaam, kama upo Dar es Salaam, karibu kanisa la TAG City Light Temple Matosa. Na ukitaka kuwasiliana na sisi, wasiliana na sisi katika namba ya 0757 129 77.